Nipo na dada hapa ambaye ni mwenyeji wa Gezaulole kama sijakosea. Ni mwenyeji wa Gezaulole, si ndio? Leo kumekuwa na ujio wa Bishop Rose Mgeta. Nini ambacho umejifunza kutoka kwake kwa siku ya leo?
Nimejifunza vitu vingi. Ni mtumishi ambaye ana upendo, ni mtumishi wa Mungu ambaye ana upendo, anapenda watu, ni mkarimu. Nimefurahi. Ninachomwambia ni kwamba endelee kuwa na upendo, endelee.
Kumekuwa na ujio wa Bishop Rose Mgeta katika kanisa lenu la Gezaulole Mlima wa Moto hapa Kigamboni. Nini unaweza kuzungumza kuhusu ujio wa Bishop Rose Mgeta katika kanisa lenu?
Kwa kweli tumefarijika sana kwa ujio wa Bishop Rose Mgeta kwa sababu kuna mengi tumejifunza na kuna mengi tumepokea. Kwa hiyo ni amani kwetu na furaha kwetu kwa sababu tumepokea vitu vingi, tumepokea baraka, tumepokea amani, tumepokea upendo. Ni vitu vingi ambavyo tumepokea. Tumetoka kwenye maangamizo ya adui na vitu vingi tu kadha wa kadha. Lakini kwa kusema kweli tumefurahi sana. Tumefurahi sana kikweli, tumefurahi mno mno sana, yani tumefurahi.
Asiyejua jina lako, labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Miriam Meshak.
Wewe ni muumini wa hili kanisa au sio muumini wa hili kanisa?
Hapana, mimi sio muumini wa hili kanisa. Mimi nasali kwenye kanisa la Shalom Shalom kwa mchungaji Eliki Asosisem wa Kikato ambao liko pale njia panda Nunge. Yeah.
Asante, Mungu akubariki sana. Asante.